Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Watu 10 wamefariki baada ya kimbunga kupiga Ukraine. Watu 10 wamekufa na wengine 23 wamejeruhiwa kutokana na kimbunga na kuanguka kwa theluji nchini Ukraine na kuongeza shinikizo kwa hospitali na gridi ya mfumo wa umeme ambao umelemewa kutokana na uvamizi wa Urusi. Waziri wa mambo ya ndani Ihor Klymenko ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii kuwa majeruhi hao 23 wakiwemo watoto wamejeruhiwa kutokana na hali mbaya ya hewa. Upepo na dhoruba kali iliipiga upande wa kusini mwa Ukraine tangu Jumapili na kukatiza huduma za umeme na kufunga barabara. Klymenko ameongeza kuwa jumla ya nyumba 411 katika mikoa 11 zimepoteza umeme na kuwa zaidi ya magari 1500 yameokolewa. Kwingineko, sasa mara baada ya hilo tutizame kile ambacho amekizungumza Rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema nchi za magharibi hazihitaji Urusi kubwa. Anasema, in principle, the West does not need such a larger and multinational country as Russia. Kimsingi nchi za magharibi hazihitaji nchi kubwa na ya kimataifa kama Urusi, alisema katika hotuba yake kwa bunge la ulimwenguni pote la watu wa Urusi kupitia video. Anasema tofauti zetu na umoja wetu wa tamaduni, mila, lugha, makabila haiendani na mantiki ya wabaguzi wa rangi na wakoloni wa kimagharibi katika mpango wao wa kikatili wa kudhoofisha kabisa utu, mfarakano, ukandamizaji na unyonyaji. Kwa hiyo wanatumia tena simulizi ya yale yale ya zamani tena. Urusi ni jela la mataifa na Warusi wenyewe ni taifa la watumwa. Tumesikia hili mara nyingi kwa karne nyingi. Tumesikia pia kwamba Urusi imegeuka sasa inahitaji kuondolewa ukoloni. Rais alisema, kwa kweli wanataka nini? Kwa kweli wanataka kuvunja na kupora Urusi? Ikiwa hawawezi kuvuta hii kwa nguvu, basi watajaribu kupanda mifarakano. Tunachukulia uingiliaji wowote wa kigeni na uchochezi unaolenga kusababisha migogoro ya kikabila au ya kidini kama hatua za uchokozi dhidi ya nchi yetu na kama jaribio la kutoa changamoto kwa Urusi na ugaidi na itikadi kali kama chombo cha kupigana nasi. Rais Putin alishutumu wasomi wa magharibi kwa kufanya Russophobia na neonazism itikadi yao rasmi. Anasema leo hii Russophobia, aina zingine za ubaguzi wa rangi na unazi mamboleo zimekuwa itikadi rasmi ya utawala wa magharibi. Sera hizi zinaelekezwa sio tu dhidi ya Warusi lakini dhidi ya watu wote wa Urusi. Kuna wengi wetu, sitawataja wote sasa, lakini inaelekezwa dhidi ya watu wote wa Urusi, Putin alisema. Mbali na hayo, Putin anaongezea kwamba Urusi iko tayari kukabiliana na changamoto kubwa zinazoikabili. Anasema, we are facing a lot of great challenges that require common efforts, and we are ready for this work. We are stronger now that our historical lands have reunited with Russia. Society is rejecting everything alien, going back to its true value. Tunakabiliwa na changamoto nyingi kubwa zinazohitaji juhudi za pamoja na tuko tayari kwa kazi hii. Tuna nguvu zaidi sasa kwamba ardhi yetu ya kihistoria imeunganishwa tena na Urusi. Jamii ya Kirusi inakataa kila kitu kigeni, kurudi kwenye maadili yake ya kweli. Putin alibainisha kuwa moja malengo ni kuhifadhi na kuzidisha watu wa Urusi. Anasema, kwa pamoja tumeonyesha nguvu na nia yetu ya kitaifa pamoja na azimio la kulinda maslahi yetu ya msingi ambayo ni maslahi ya msingi ya watu wa nchi, akaongeza. Vile vile Putin anasema Urusi inaona uhuru wake kama uhuru wa serikali na watu wake. Anasema, what does sovereignty means for our country, for every family, for every person? What is its meaning, its value, its real content? First of all, it is freedom. Freedom for Russia and for our people, and therefore for each of us. Anasema utawala unamaanisha nini kwa nchi yetu, kwa kila familia, kwa kila mtu? Maana yake ni nini? Thamani yake, maudhui yake halisi, kwanza kabisa ni uhuru. Uhuru kwa Urusi na kwa watu wetu, na kwa hiyo kwa kila mmoja wa sisi, alisema kwenye hotuba kwa bunge la watu wa Urusi ulimwenguni kote. Alisema mila ya watu wa Kirusi ni kwamba mtu hawezi kujisikia huru ikiwa mpendwa wake, watoto wake, nchi yake ya baba hawana uhuru. Anasema hii ndio aina ya uhuru wa kweli ambao wavulana wetu, wanaume wetu, askari na maafisa wetu, binti za nchi ya baba sasa wanatetea. Hii ni watu huru wanaoelewa wajibu wake kwa siku ya sasa na vizazi vijavyo. Chanzo pekee cha mamlaka, nguvu kuu ambayo imeundwa kumtumikia kila mtu, taifa zima, na sio kutumikia bila shaka binafsi, ushirika, tabaka na hata zaidi maslahi ya kigeni. Putin alisema kuwa maendeleo huru kwa maslahi ya taifa yanajengwa kwanza kabisa kuzunguka matamanio ya kila mtu, kunufaisha nchi, jamii na watu, na Urusi inaunga mkono azma hii. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa tuachane na yale aliyozungumza Rais wa Urusi Vladimir Putin, twende kwenye taifa la Ujerumani.
Uongozi wa Ujerumani ulikosea kwa kutosukuma vya kutosha kutekelezwa kwa makubaliano ya Minsk baada ya 2014, Waziri Rais wa Saxony Michael Kretschmer anasema. Kiev inahitaji mpango wa amani kusuluhisha mzozo huo, sio silaha zaidi, afisa huyo alisema. Hatuwezi kurekebisha mara moja makosa yote ya hapo awali. Baada ya 2014 tulipaswa kusisitiza kwa nguvu zaidi juu ya utekelezaji wa mikataba ya Minsk, ikiwa ni pamoja na Ukraine. Kwa maoni ya Kretschmer, juhudi za makusudi zinahitajika kumaliza mzozo wa Ukraine. Alimkosoa waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ambaye alisema siku zote anataka kutuma silaha tu. Kretschmer amekuwa akiongoza Saxony tangu 2017. Yeye ni mwanachama wa chama cha Conservative Christian Democratic Union ambacho kwa sasa ni chama cha upinzani katika bunge la Ujerumani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Kiev na Roma zimeanza mazungumzo ili kufikia makubaliano juu ya dhamana ya usalama, kulingana na ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Ofisi hiyo imesema kwenye taarifa yake kwamba kwa amri kutoka kwa rais wa Ukraine na mkuu wa ofisi ya mkuu wa nchi, duru ya kwanza mashauriano na Jamhuri ya Italia kuhusu kuhitimishwa kwa makubaliano ya pande mbili juu ya dhamana ya usalama imeanza. Naibu mkuu wa ofisi ya rais Igor Zovka ameteuliwa kuongoza timu ya mazungumzo ya Ukraine. Alisema kuwa Ukraine imeanza mashauriano baina ya nchi hizo mbili na kundi zote za nchi saba ikiwa ni pamoja na Italia ambayo itachukua urais wa zamu wa kundi hilo mwaka ujao. Utoaji wa dhamana za usalama kwa Ukraine na Italia itakuwa hatua muhimu ya kufanya wanachama wa nchi yetu katika AU na NATO karibu. Kumbuka mnamo Julai G7 ilipitisha tamko juu ya dhamana ya usalama ya muda mrefu kwa Ukraine kando ya mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius. Baadhi ya nchi nyingine zilijiunga na tamko hilo baadaye. Hati hiyo inasema pamoja na mambo mengine kwamba Kiev inapaswa kupata uwezo mkubwa wa kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi inapigana dhidi ya wanazi katika serikali ya Ukraine, sio dhidi ya raia wa kawaida, spika wa jimbo la Duma Vyacheslav Volodin anauambia mkutano mkuu. Ukraine imepitia maafa, mapinduzi ya umwagaji damu, wanazi waliingia madarakani, nchi ilipoteza uhuru wake ikianguka chini ya udhibiti kamili wa Washington na Brussels. Nchi imekwenda. Kwa hivyo inapokuja Ukraine lazima tutofautishe kati ya watu wa Ukraine na serikali ya uhalifu. Raia wa kawaida wanaoishi Ukraine wanapaswa kuelewa kwamba wanajeshi wetu wanaleta ukombozi, amani, maelewano na uhuru katika eneo la nchi yetu ndugu. Kulingana na Volodin, juhudi za kisiasa zinahitaji kuunganishwa ili kuleta ushindi karibu. Viongozi wa mirengo ya kisiasa wanaelewa hili na wanafanya kila wawezalo ili kuunganisha na kuimarisha jamii. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice, ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.